Wewe ni mtu wa pisi kali zote zinakuelewa. Hivi ushawahi siku moja kuanza kujutia kuzaa na Mashalove?
Nani?
Mashalove.
Kujutia kuzaa. Kwanza mimi nilizaa naye kipindi hata sijielewi elewi yani. Mwenyewe kuna muda nasema kwa nini wewe demu nimezaa naye kweli jamani? Mtoto naona kama vile nyota ile ni kama vile nimezaa na msukule au nimezaa kasuna nani? Sasa mwanamke jamani, maskini ya Mungu mimi. Lakini ndio hivyo utafanyaje? Huwezi kukataa chako. Na Mungu labda ndo alipanga iwe hivyo. Nashukuru.
Siku hadi siku Mashalove anazidi kuongeza vitimbi mitandaoni. Hivyo unaona kwa mwanawe inaita picha gani labda?
Mimi ndo namwambia viongeze vile vitimbi. Wewe unaamini hicho?
Kwa nini?
Katika plan master zake zote alizofanya mimi ndo plan master wake.
Kwa
Kila kukicha lazima aje kwangu mimi. Kuna moja, mbili, tatu unafanyaje? Na hata apate lili lolote lazima mimi anishirikishe. Bwana kuna moja, mbili, tatu. Naambia hapo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lengo unachotaka kwamba na yeye kesho akae asijione mpweke. Aone kwamba tayari kwamba na mimi nina kianzilishi cha kitu. Unaona, usidharau mapambano ya mtu. Mwache apambane, Mungu anajua kumpeleka wapi.
Lakini hauhisi kama vituko vya Mashalove vitaleta malezi mabaya kwa mwanao?
Amlee yeye mtoto naye mimi sasa na malezi mabaya vipi? Na kati anajua mama yake kama huyu chenga kabisa.
Anaona vituko vya mama lakini mitandaoni.
Sasa anajua mama yake chenga. Shida iko wapi? Sasa anajua kama mamangu amnazo mdozodozo. Anajua mtoto na bahati nzuri mtoto kwangu mimi anapata misingi na hekima zote. Unaona vizuri? Yeye mwenyewe kumuuliza hata mama mtu mtoto alimwona mara mwisho amjui. Akikaa na mitandao na nyinyi, toa YouTube. Muulize wewe mtoto wako, mimi nakupa swali kama mtoto wako mara mwisho ulimuona lini? Mwambie mimi nataka unipostie mtoto wako hapa leo. Hana mamlaka kuja kumuona mtoto kwangu. Sawa? Mtoto atamtafuta mama yake ashafika umri wa miaka mingapi? 18.
Bwana Dr. Kumbuka, wewe ni moja ya watu ambao wamekuwa wakisapoti muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ningependa kufahamu kutoka kwako, muziki mzuri uko upande gani?
Pande zote muziki upo mzuri. Unaona vizuri kiba na
Ba mwanamuziki huyu ni mwanamuziki ambaye amepoa sana, ndio maana kawaida kama nyinyi Dr. Kumbuka, Mwijaku wote mkafika hapa. Lengo kubwa ni kama kumpa promo kubwa sana, yani kuongea ongea sana. Ikoje hii bwana Kumbuka?
hapana, kuongea ni ridhaa ya mtu. Wewe umepoa? Nikutafutie ndimu? Wewe utashinda mimi kwa kuongea? Wewe utashinda mimi kwa kuongea? Nijibu, wewe utashinda mimi kwa kuongea? Unaniweza kwa kuongea? Si unaweza mimi kuongea? Kwa maana wewe umepoa pia. Kila mwanadamu Mungu anavyomuumbaji wake anampa kalma yake. Sawa? Mimi muongeaji nitakusha kwa muongeaji. Wewe utabaki, utaweza kunizidi mimi kwa akili, kwa maarifa. Kwa hiyo hivyo. Kwa akija japoa, sema kwamba ile hobi kila mtu malezi yake anavyoelewa. Lakini yuko vizuri anaongea. Ukisema amepoa ni mtu ambaye tayari hajiwezi kwa chochote yani. Labda ana stroke. Yule mzima wa afya. Kikubwa zaidi sisi tuko hapa kwa sababu ya kumfanya yeye ajihisi naye pia kumsupport. Au si kwamba kaka zangu wanapenda, wanatambua kile ambacho anacho.
Bana Dr. Kumbuka siku hadi siku wasanii wengi wamekuwa wakipata madili ya uambasada, lakini tumeona ukiwa kimya sana kwa upande huo. Vipi, yamejafikia bei ama
Mimi nafanya kazi na makampuni.
ya, lakini yani hatuoni ile
Mnataka place? Ya, labda nikwambie kitu kimoja ambacho kipo. Kwanza mimi hata ukiangalia page yangu sio page ya matangazo ya 50,000 kama ya Mwijaku. Sawa. Nimesikia visiposti waganga. Sawa? Sina ziki 50,000. Mimi nafanya kazi my dada, you know. Mimi napiga kazi na uwezo kutengeneza chochote kwa sababu cha kwanza nilichokuwa nalilia ni thamani ya kuonekana, huyu ni Kumbuka. Je, tukimpa kitu atafanya? Cha pili, au ambasada wao kuongopeana mimi siutaki. Ambasada wa 700,000 ili mradi tu kwamba watu wakuone upate ambasada. Mimi nataka niwe front hivi. Niletee mzigo, ndio tunachoshindwana na makampuni mengi. Niletee mzigo ni uone. Kwa sababu hivi ninavyoongopa, kesho nitakuja kusema kuomba misaada, nimepata tatizo mtandaoni naomba misaada. Hata mbona kwa anafanya makampuni mengi huyu? Hela iko wapi? Kumbe uongo bwana. Ambasada miezi mitatu milioni 1, maana 300,000 kila mwezi. Hapana, sifanyi biashara. Wakati mimi nasimama MC event milioni 5. You know? Nasimama MC event milioni 5. Sasa unanisumbua mimi nini? Unaona vizuri? Na kati nafanya kazi. Ndio maana unaona dada yangu makampuni mengi sio kama yaji. Naambiaga stop, wala huwezi kuona tangazo. Ukiona tangazo kwenye page yangu ni mtu ambaye najuana naye, namsupport kama mtu ambaye na tena mimi ukinifurahisha tu vizuri, ukiona dada mtu unapambana au kaka unapambana na biashara yako, mimi bila hata kuniomba na post nasema huyu naye pia aende, mimi pia nisaidie, wala mimi acha nimsaidie. Ndio sababu kubwa kutokuniona mimi hayo mambo. Lakini makampuni nafanya nao, mimi balozi wa kampuni 4.
Baba Levo amekuwa akijipromo sana katika upande kwamba yeye ana hela, ana madili kibao, hakuna mtu anayemweza. Wewe unaionaje?
Wewe unapomwona na hela. Asipoongea hivyo wewe utamheshimu vipi? Ninachoongea ni hela au vitendo au maendeleo?
Kwa hiyo na lolote.
Ukiachana na laba zake za mguuni kama anafunza kitu gani kile anacho? Na boxer yake ya Kelvin.
Amezungumzia kwamba ile imetoka German, imetoka Ujerumani.
Sawa, tunamshukuru. Jerumani ndio hapa hapa mtaa Arusha na Ng'ombe ndio Jerumani. Wewe una voice hela inaongea bro, dadangu. Hela haiongei. Hela inataka kuonesha vitu ambavyo unavifanya. Sawa? Hela inakuonyesha wewe kwa vitu ambavyo unavimiliki.
Sawa, kuna watu baba wana hela wametulia kimya, afu hela haitaki majigambo. Ukijigamba sana unaonekana wewe kama mwalimu wa mikopo. Sawa? Hela inataka uonyeshe kile ambacho unakifanya. Vile maendeleo yako tu ndio utakuonyesha una hela. Sina unataka shida kupigwa makofi. Kwa sababu siku ya siku wale hao unaojitapa mtandaoni ndio wale wale wakipataga malazi vidonda vya tumbo tu wanakuja mitandaoni. Haitaki hivyo. Hela inataka unyenyekevu. Na hata Mungu anapokupa sehemu anakuwa nini? Mnyenyekevu. Kwa hela hakuna kitu. Labda hela.
Leo Dr. Kumbuka Boki kwa shavu la ambassador Wasafi kama ilivyo Mwijaku. Vipi kwa upande wako?
Hapana.